Kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu zaidi baada ya michezo kadhaa ya Simba ni kwamba mzungu ama Mserbia Dejan leo hii ameweza kufungua rasmi ukurasa wa kuandika mabao katika klabu yake ya Simba, akiisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa goli 2-0 ya Kagera Sugar. Sasa goli la kwanza la Simba liliweza kufungwa kipindi cha kwanza na mfungaji si mwingine ni Patrick Phil baada ya Clatous Chota Chama kuweza kupiga faulo iliyogonga mwamba kisha kurejea uwanjani na Patrick Phil kuweza kupiga kichwa na kujiandikia goli la kwanza kwake, goli la pili kwake, lakini la kwanza kwa Simba kwa mchezo wa leo. Lakini baadaye tena kipindi cha pili Dejan anapata kufanyiwa substitutions, anaingia kutoka kwenye bench kisha kuweza kuisaidia kuiandikia timu yake goli la pili ambalo ni cross iliyopigwa kisha goalkeeper kucheza na Mserbia huyu hatari zaidi Dejan, ambaye kwa kawaida amekuwa akizungumziwa sana kwamba ni forward butu, lakini ameweza kuandika, na hii ni takriban mechi yake ya pili katika NBC Premier League ya Tanzania na ameweza kufunga goli lake la kwanza. Kwa hiyo si mbaya sana, kwa sababu bado mechi ni nyingi na bado nafasi ni nyingi, kwa kuwa mwalimu anaendelea kumwamini na kumpa nafasi, basi huenda kuna kitu mwalimu ataendelea kukionyesha. Kwa leo Simba imejitahidi kucheza na kucreate nafasi nyingi zaidi, though kuna baadhi ya nafasi nyingi pia wameweza kuzipoteza, hawajazitumia ipasavyo. Huenda kama wangeconvert zile nafasi kuwa za magoli, basi huenda wangetoka na goli zaidi ya goli 4, lakini kile kilichoandikwa na Mwenyezi Mungu hakuna mtu wa kukipangua. Lakini kubwa zaidi kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania na kauli yao ya leta mzungu, mlete mzungu ana balaa, basi leo hii na kesho kwenye vichwa vya habari vya magazeti na redio tofauti tofauti na vyombo vya habari, basi litaenea jina la Dejan kwa kufungua ukurasa wa kufunga goli lake la kwanza na goli la pili kwa Simba kwa mchezo wa hivi leo.